Bibi Haula. Bibi Haula wakati mumeo anatoka katika safari zake huko, kakumbana na aliyokumbana nayo katika mambo ya, katika kutazama wanawake, pengine kwa bahati mbaya hajakusudia, lakini kaona kuna kitu kimemvutia na akajua kwamba mke wangu anacho kama hichi. Hakuamua kuendea kule kwa ajili ya kufanya maasi, la, alirudi kwa mkewe, akamwambia mke wangu nakuhitaji hivi sasa. Bibi Haula wakati ule alikuwa ni mwenye kutawadha, kutia udhu kwa ajili ya kujitayarisha kusali. Akamwambiaje? Akamwambia hapana, subiri nisali, nikimaliza tutafanya unachokitaka. Lakini bwana yule Aus aliona tena utaanzaje kuniambia nikusubiri wakati hujaanza kusali? Njoo tumalizane. Ambia hapana, subiri kwanza, nikimaliza tutafanya. Yule bwana akakasirika, akaambia anti ka dhahri ummi, kuanzia leo wewe ni kama mgongo wa mamangu, na kuona kama mgongo wa mamangu, nikalie mbali. Maki alikasirika, alisema kwa panic, hakupenda, lakini alisema vile. Bibi Haula kuambua vile, baadaye hakumjibu kitu mumewe, alitia udhu wake akaenda kusali. Alipomaliza mume aliona pengine kasema kimasahara, kamfuata mkewe, mke wangu vipi, nahitaji. Ambia hapana, siwezi nikafanya chochote na wewe mpaka nitakapoonana na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Bibi Haula wakati ule akaondoka moja kwa moja kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa mtume anamwambia Rasulullah, au sikasema kadha wa kadha, wakati alipokuja alipotaka kunihitaji kimatamanio nikamwambia kadha, hakunielewa, akanijibu hivi. Wakati wanazungumza mazungumzo haya, mama Aisha yupo katika chumba chake, Haula anaongea na mtume. Aisha anasema wanaongea, siwasikii wanachoongea, wanaongea nini? Kwa sababu ni mambo ya siri ya ghaib. Basi pale pale kateremka aya katika Qur'an, Suratul Mujadala, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, mpaka mwisho wa sura, mpaka mwisho wa aya. Aya hii inamwelezea Thauti pamoja na mkewe Bibi Haula kutoa hukumu iliyo baina yao hawa wawili, kwamba alichokifanya Aus sio kizuri, na Allah akataka kutoa hukumu kwa ajili ya huyu sahaba. Akapewa hukumu kwamba afunge miezi miwili mutatabiaini mfululizo, ndio kafara kile ambacho amekisema. Hawezi, alishe maskini 60. Yote haya alipoambiwa Aus akasema, ya Rasulullah, hakuna hata moja ninaloliweza. Kama ni kutoa sadaka kwa maskini, mimi ndio maskini wa mwanzo hapa Madina, na kufunga miezi miwili mfululizo ya Rasulullah, mimi siwezi kwa sasa, kwa sababu mimi ni mzee, nimezoofika mno. Huyu ni Haula, Bibi Haulat hakumtii mumewe katika jambo ambalo kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alikuwa tayari kumtii mumewe katika jambo la sawa. Lakini wanawake wa leo unachowaambia wako softi, wanakusikiliza, wanafanya, hawajali kwamba hili Mungu analipenda au halipendi. Lakini siku ya kiyama tutakuwa mas'ulu, tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa tunachokifanya. Idha amartaha ata'atka, ukimwamrisha mke mwema huwa anakutii. Wa idha ghibta anha hafadhat an nafsiha, ukiwa mbali naye pia huwa na kawaida ya kujihifadhi nafsi yake. Sio kwamba mume wangu sasa hivi hayupo, kasafiri, kaondoka, tena ukaamua ulifanye lile ambalo unalolijua wewe. Pengine mumeo hayupo, kasafiri kibiashara, unatoka na mashoga kwenda katika sehemu za starehe. Mumeo hayupo, ukaenda kazini, unatoka kwenda sehemu ambazo mumeo kakukataza. Huyu sio mwanamke mwema. Mwanamke mwema ni yule ambaye anajilazimisha kukaa nyumbani kwa sababu mumeo anapenda hivyo, na kukaa nyumbani kunaepukana na mengi. Mtume aliulizwa, ya Rasulullah, man najatu, uokovu ni nini? Moja katika hayo akasema, waliyas'aka baituk, ikutoshe nyumba yako. Kaa nyumbani kwa sababu unaepukana na mengi, unaepukana na kusema watu, unaepukana na vikundi viovu, unaepukana na kusema yale ambayo hayakuhusu. Na hii ni moja katika sehemu ambazo zitamfanya mtu adumu motoni, kuzungumza mambo ambayo hayamuhusu. Kwa unapokaa nyumbani unaepukana na mengi. Ikhwani fillah, hizi ni katika sifa ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam za kumtaja mke mwema.
Na nataka kusema kwamba furaha ya mwanadamu hapa ulimwenguni ni mtu kuwa na mke mwema, kwa sababu nyumba haijengwi kwa matofali na cement, bali nyumba inajengwa kwa kuwa na mke mwema. Ukisema kwamba uwe na mwanamke tu yoyote wakati una nyumba nzuri, nyumba hiyo utahisi kama kwamba ni jahannam. So mwanamke huyu akifungua mdomo kama kwamba umefunguliwa mlango wa jahannam. Kwa hiyo kuwa na mke mwema ni moja katika vitu ambavyo vyenye kuazimiwa, vyenye kutamaniwa na kila mtu. Kwa hiyo mtafute mke mwema, yule kijana mwenzangu, ikiwa bado hujapata. Usikurupuke kutafuta watoto ama wanawake ambao wamejazia miili tu. Ni sifa hizo za kila mtu na mapendekezo ya kila mtu, lakini usisahau kwamba Mtume anasema tunkahul mar'atul arba, mwanamke huolewa kwa mambo manne: limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha. Akataja mali yake, cheo chake, nasabu yake, dini yake, uzuri wake. Lakini akisema fadhfar bidhati dini tarbat yadaka, wewe tafuta mwenye dini ili upate kufanikiwa. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mastafada almu'min, hakufaidika muumini baada taqwallahi azza wa jalla, baada kuruzukiwa ucha Mungu akawa mcha Mungu, khairun lahu, na jambo bora, min zawjatin saliha, kama kuruzukiwa mtu akawa na mke mwema. Na mke mwema kama tulivyompita sifa ambazo Mtume alizozitaja, ukimwamrisha na kutii, kimwangalia na kufurahisha, sio kwamba unaishi na mwanamke ambaye hutamani kabisa kuwa naye karibu. Bwana mmoja yeye Mwenyezi Mungu alimruzuku mwanamke ambaye mwenye mdomo mchafu, alimruzuku mwanamke ambaye mwenye sifa mbaya, tabia mbaya. Siku moja alipokuwa anasoma Qur'an, alipita moja katika aya za Qur'an yenye tafsiri kwamba ingieni peponi nyinyi pamoja na wake zenu. Yule bwana akaanza kulia. Mkeo yupo jikoni anamsikia akisoma Qur'ani mumewe. Mara hafla anasikia kilio. Akawa anamsikia anaomba dua, ya Rabbi, ina maana duniani ndio umenipa mwanamke huyu ana sifa hizi, muovu, ana mdomo mchafu, ya Rabbi, kila wakati ananitukana mimi, ina maana na peponi pia unataka kunipa tena, ya Rabbi, usinijalie kuwa na mwanamke huyu tena. Yule mama akawa anasikia mumewe kumbe analalamika, kumbe harizii maneno ambayo anamwambia, kumbe harizii vitendo ambavyo anamfanyia. Basi akamfuata mume akamwambia, mume wangu, kuanzia leo hii wallahi sitorejea tena, nitakuwa katika mstari, nitakusikiliza, nitafanya kile ambacho unaniamrisha. Baada ya hapo yule bwana akafurahi, umebadilika kweli mke wangu? Naam, nimebadilika. Kwa hiyo akaamua kuishi naye pamoja katika maisha mazuri. Kwa kumalizia, ikhwani fillah, mama mmoja aliulizwa baada ya kuonekana kwamba amekuwa ni mwenye kuneemeka kwa mume ambaye imempata, anaambiwa, kwa nini, mbona mumeo anakupenda sana? Yaani anakupenda kiasi ambacho haoni kwamba kuna mwanamke mwingine katika ulimwengu, wakati kuna wanawake wazuri zaidi yako. Kipi hasa? Hebu tuambie, mumeo kwa nini anakupenda kiasi hicho? Yule mama akajibu akasema, liannani, kwa sababu mimi, in adhani zauji, anaponiudhi mume wangu, basi asfa, huwa namsamehe mume wangu. Wa in atani qalilan, na anaponipa kichache, aqna, huwa na kinai, maki naridhika. Wa in atani kathiran, na anaponipa kingi, amdah, huwa namsifu. Na pia vile vile wa in jaani wa in atani mahmuman, anaponijia akiona huzuni, amezongwa na matatizo, basi asma, huwa namsikiliza na namshauri mume wangu. Wa hakadha allamani rabbi, na hivi ndivyo mume wa Allah Mola wangu ndivyo alivyoniamrisha niishi na mume wangu. Ndio maana mume wangu ananipenda, haoni mwanamke mwingine mrembo zaidi yangu. Yule mama akasema la, wenzake akamwambia la, kumbe ndio hivyo, ndio maana umetushinda sisi bwana. Mume zetu akija hatuna hivyo, akija na kichache tunamlaumu, kwa nini? Ndivyo alivyo. Kwa hiyo wale wanawake wakachukua darasa kubwa kutoka kwa mwanamke mwenzao. Ikhwani fillah, nahisi kichache ni kile ambacho chenye faida na kikafanywa kazi. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum.